Je, ni funzo gani tunaweza jifunza kutokana na vita dhidi ya David and Goliath? Ya kwanza ni kwamba Mungu hukutayarisha katika sirini. Tunaona katika maisha ya Daudi ni kwamba Mungu alianza kumtayarisha Daudi kukumbana na Goliath Daudi alipokuwa mchungaji. Pale Daudi alipokuwa jangwani ndipo Mungu alikuwa anamtayarisha. Sasa mapigano yako madogo ambayo unayapitia kila siku yanakuandaa kwa ajili ya imani yako ili uweze kuface majaribu yako makubwa. Maana kwa kila jaribu ambalo Mungu anakusaidia kulishinda, hapo basi unakuwa katika kiroho. Funzo la pili ambalo tunajifunza kupitia vita kati ya Daudi na Goliathi ni kwamba usipigane kutumia silaha za wengine. Wakati Daudi alipokuwa ako tayari kwenda kupatana na Goliath, Mfalme Saul alipatia Daudi mavazi yake ya vita, lakini Daudi hakuwezana nayo. So inakuonyesha ya kwamba wakati unaenda kupambana katika shughuli zako za maisha, usitumie silaha za wengine. Ni nini? Tumia vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amekupea. Tumia kipawa chako kusonga mbele kimaisha. Tumia skills ambazo Mungu amekupatia. Usijaribu kuiga wengine ili kufanikiwa kimaisha. Ishi maisha ya kipekee. Somo la tatu ambalo tunajifunza kutoka vita hivi ni kwamba majitu makubwa ni fursa ya Mungu kujitukuza. Kila unapopambana na mashida mbalimbali, Mungu hutumia shida hizo kujitukuza, maana Mungu ndiye anayekupatia neema ya kuweza kuyashinda majaribu hayo. Sasa usitie hofu wakati unapitia majaribu makubwa. Daudi hakumuona Goliath kama changamoto. Daudi aliona Goliath kama opportunity ya Mungu kutumia kumwenua. Somo la nne, zungumza ushindi, sio hofu. Daudi alitumia maneno yake kuongea maneno ya imani. Hakukubali matamshi ya Goliathi ya adui kuweza kumvunja moyo. So maneno yako yanabeba nguvu. Vitu ambavyo vinatoka katika kinywa chako wewe kama mtoto wa Mungu vina determine ushindi wako katika vita hapa maishani. Somo la tano, Mungu hutumia yasiyoonekana. Mungu sana hutumia wale ambao hawana maarifa kuwashinda wenye maarifa. Kama ujumbe huu umekubariki, usisahau kusubscribe, kushare na kubonyeza the like button. See you next time and shalom.